Naam, tunakukaribisheni katika mfumo wetu mpya wa kutoa masomo kupitia WhatsApp. Ni NK Computer Training ambayo inaandaa masomo haya. Tupo Cairo, lakini Tanzania tuna wawakilishi wetu. Unaweza ukatupata kupitia NK Computer Training YouTube, pia NK Computer Training Facebook. Ninaendesha masomo haya ni mimi Muharram Ali. Moja kwa moja tuanze na somo letu la mwanzo, ambapo somo hili linazungumzia au linafundisha kompyuta ni kitu gani. Unaposikia kompyuta ni nini, ni somo la mwanzo, tujue nini kompyuta. Kompyuta ni mtambo au ni mashine ambayo inatumia umeme na kazi yake kuu ni kuhifadhi data na kuifanya iwe tayari kwa matumizi. Hiyo ndo kazi kuu. Pia tunatumia kompyuta kufanya mahesabu na mambo mengine ya kutumia akili. Yaani kwa sasa hivi kuna baadhi ya mahospitali vipimo na vitu na huduma zingine zinafanywa kupitia kompyuta. Kwa hiyo tunaweza kuitumia kompyuta kwenye upande wa kiakili pia. Kila tunapozidi kwenda mbele na unapozidi kuitumia kompyuta, utajua kompyuta ni nini wewe mwenyewe. Tunakupa short information, tunakupa maelezo mafupi ili iwe rahisi kwako kukumbuka. Sehemu ya pili, kompyuta imetengenezwa na nini? Yaani viungo vya kompyuta, tuangalie viungo vyake. Kompyuta ni hiyo ambayo unaiona hapo mbele yako, ambapo ina vitu vinne vikuu. Kuna hiki kidude, kuna hiki kidude, kuna hii na hii. Tuanzie huku ubavu wa kushoto. Hii ndio kompyuta yetu. Hii inaitwa CPU. CPU. Hii ndiyo kompyuta yenyewe. Ukisikia kompyuta ni CPU. Ina maana gani? Ina maana kama utaenda dukani ukamwambia muuzaji nahitaji kompyuta, yeye moja kwa moja atakuletea hii CPU. Kama atahisi labda haujui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa kompyuta, atakuuliza unataka na screen au monitor. Tutajua baadaye ni nini iko anachokuuliza. Kwa hiyo hii ndiyo kompyuta yenyewe na inaitwa CPU. Pembeni yake hii inaitwa monitor. Kwa lugha ya kisomi tunasema, sio lazima ita unavyojua wewe, ni screen. Hatutaki misemo ya kisomi ikufanye wewe usielewe somo. Hii ni screen, iko ni kioo, wewe mwenyewe utataja unavyojua. Kazi ya hii ni kukuoneshea wewe mtumiaji kinachoendelea humu ndani ya kompyuta. Ina maana gani? Ina maana kuharibika kwa hii sio kuharibika kwa kompyuta. Kompyuta ni mzima, nitaenda tu nitanunua hii nyingine, nitabadilisha. Lakini pia hii ina maana kuwa unao uwezo wa kuicontrol kompyuta pasina kutumia hii. Teknolojia inaendelea, lakini pia milango ya kufikiria bado ipo. Hata wewe uliokuwa nami hivi sasa unafuatilia somo hili, unaweza ukakaa chini siku ukaamua kuleta fikra, nataka ni control kompyuta kupitia ubongo, nione kinachoendelea ndani ya CPU kupitia ubongo, kwa kupitia macho yangu ya kawaida, iwe ndo screen au monitor. Inawezekana, kwa sababu kompyuta ni na hii kazi yake ni kuonesha tu kinachotokea humu ndani. Inaitwa monitor au screen. Screen, monitor, screen. Screen zipo aina mbili. Kuna screen inaitwa screen au monitor, zipo aina mbili. Ni kioo. Kuna zile za zamani za kichogo, zile wanaita CRT, na kuna hizi za sasa, hizi wanaziita LCD. LCD. Kwa tuna aina mbili, tuna CRT na tuna LCD katika upande wa aina za screen. Kwa sasa hivi screen za CRT hazitumiki sana, hazipo, lakini unaweza kuzitafuta ukazipata, watu bado wanazo. Lakini ukienda madukani utakutana na LCD. Ni matoleo mapya ambapo wameondosha kile kichogo, teknolojia imeendelea zaidi. Na hii inayokuja hapa chini, hii inaitwa keyboard. Ukisikia keyboard ndio hii. Hii ni keyboard. Kwa Kiswahili tunasema kibodi na baubonye, jina gumu kidogo, au kibodi, neno linaeleweka. Hii kazi yake ni kuingiza data kutoka nje kuingiza kwenye kompyuta. Hii inatoa humu inatuletea sisi. Pia muda mwingine inawezekana ikatumiwa iingizie ndani humu.
Kama itakuwa ni screen touch, ile screen ya kugusa, kama simu yako unaandika namba kwa kugusa screen, kwa maana yake unaingiza ndani. Na hii inatumika kuingizia tu, sio kutoa. Hii keyboard. Kwa hii keyboard baubonye, lugha kali kidogo, baubonye. Baubonye kazi yake ni kuingiza data ndani. Na hii inaitwa mouse. Mouse kipanya. Unaweza ukaita kwa Kiswahili wanaita pia puku. Maneno mapya kidogo yasitushughulishe sana, lakini ni muhimu kuyatambua ili sifike kipindi na sisi tuwe na ulimwengu wetu wa IT. Kwa puku, inatoa pongezi kwa watu ambao wanaandaa maneno, si mchezo, kwa sababu ni vitu vipya vimeingia, na ndio maana hata wewe lazimishwi kuvitumia, kwa sababu watu wanaelewa yale majina ya asili. Kwa hiyo ni mouse, kipanya au puku. Pia hii inatumika kuingiza ndani maelezo. Napotumia hii nikabonyeza, huwa naandika na vitu vingine vingi navifanya. Hii ina uwezo wa kufanya kazi ya hii, na napoitumia hii ifanye kazi ya hii pasina kuigusa hii, hapo inaitwa computer shortcut. Nikitumia hii lazima nitatumia na hii, hapa inakuwa ni njia ndefu, hakuna jina, ndio matumizi ya kawaida. Sisi tutakufundisha njia zote. Kuna kipindi tutatumia hii na hii njia ya kawaida, na tuna kipindi tutatumia hii peke yake, yani computer shortcut, ili kurahisisha kazi au utendaji kazi. Kwa hii ndio kompyuta. Hii ni kompyuta yenyewe, hii ni screen au monitor. Kazi yake ni kuingiza data, kuonesha kinachoendelea humu ndani, na zipo aina mbili, kuna CRT na LCD. Na hii ni keyboard kwa Kiswahili au baubonye, hii tunavyojua. Na hii ni mouse, puku au kipanya au panya, no problem, kipanya pia inafanya kazi ya kuingiza data ndani. Kitu chochote ambacho kinaunganishwa kwenye kompyuta, kinaingiza kitu ndani ya kompyuta au kinatoa, kinaitwa device. Chukua neno jipya hilo, tunaanza nalo. Device ni kitu chochote ambacho kinaunganishwa kwenye kompyuta ima kwa lengo la kuingiza data au kutoa, kinaitwa device. Kwa hiyo hii screen ni device ya kuingizia, ya kutoa data za humu kuja hapa. Ikiwa kutoa tunaita out. Out maana yake ni nje, kwa output. Neno put maana yake ni kuweka. Kwa output ni kitu ambacho kinatoa nje data kwenye kompyuta. Kwa hiyo ni output. Na kikiwa kinaingiza ndani, katika neno put hilo hilo ongeza in, input. Ni kitu ambacho kinachukua data kutoka nje kinaingiza ndani. Input maana yake ingiza huko ndani. Output weka nje, yani ingiza nje, toa nje. Kwa hiyo hii ni output na hii ni input na hii pia ni input devices. Tumesema hii ndio kompyuta, lakini je, hii ndio kompyuta yote? No, hii sio kompyuta yote. Hii tulipokuja hapa katika kompyuta kuna vitu viwili vya msingi nataka tuvijue. Kuna kitu kinaitwa processor na kuna kitu kinaitwa RAM. Hii processor ndio kompyuta yenyewe, yani kilichokuwa humu ndani ambacho ndo kina vikorokoro vyote vilivyotengenezwa ni kwa ajili ya hicho kitu ni processor, ambayo ndo hii na ndio ambayo ndio kompyuta yenyewe. Hii kidude hiki. Unaisomaje processor? Tutaisoma katika wakati wake, tutajua hizo processor aina zilivyo, sijui nini. Sisi tunachukua sasa hivi ni maelezo mafupi ili tuanze somo letu, na kidogo ushajua nini kinaendelea kikuu ndani. Kwa hiyo ni Intel, shirika la Intel. Sasa hivi pia kuna shirika lingine linatengeneza processor inaitwa ADM. Ni shirika jipya ambalo limeanza kuingia kwenye ushindani na Intel. ADM limeanza mwaka 2006 kutoa hizi processor katika mfumo mpya wenye maendeleo, na processor zake zina nguvu, hata makampuni makubwa yanatumia ADM. Kwa udokezo ni kwamba hata Google wanatumia ADM. Kwa hiyo ni processor kubwa. Kwa ukiona kompyuta yako hamna kitu kimeitwa Intel, basi ujue kuna kitu kinaitwa ADM. Usishangae, ni hiyo hiyo processor ambayo ndio kompyuta yenyewe na ina uwezo wa kufanya kazi. Hii ndio akili ya kompyuta yako ambayo ina control kompyuta na kufanya kazi zote, ni hii ambayo ndani mfumo wake ni transistor. Ni fikra zaidi imetumika kwenye kompyuta, tupo kwenye kuelezea imetengenezwaje kompyuta, hilo ni somo lingine. Tuje huku, hii ya pili inaitwa RAM. RAM hauwezi ukazungumzia processor ukaiacha RAM, ni kama mtu na ndugu. Ila processor ndo mwenyewe, RAM ni msaidizi wake. RAM ni nini? RAM wanasema ni random access memory. Ni kifaa ambacho kazi yake ni kuhifadhi kumbukumbu, lakini ni cha muda, ni temporary. Pia ni Ni inafanya kazi randomly, yani hakuna utaratibu. Ndio nini? Kwenye kompyuta kuna kitu kinaitwa disk. Hii hapa, hii ni disk. Utaikuta kwenye kompyuta yako ambayo hizo sijui umeweka filamu, umeweka sijui masomo. Hii video ambayo unaitazama hivi sasa kama utaidownload au umeidownload ukaingiza kwenye kompyuta yako, utaiweka kwenye diski. Kwa diski ni kifaa ambacho kimetengenezwa kazi yake kuhifadhia data zako. Kama tulivyosema, kompyuta miongoni mwa kazi zake ni kuhifadhi data. Sasa data inahifadhia wapi? Inahifadhi kwenye diski. Mfumo wa diski ulivyotengenezwa ni mzito kufanya kazi na processor. Ilibidi processor, wewe unapofungua filamu fulani uitazame, ilibidi processor ifungue hiyo filamu kutoka kwenye diski moja kwa moja directly au directly. Lakini kinachotokea ni kwamba kwa vile diski ni mzito, itachukua muda kama itaruhusiwa processor ichukue data kutoka huku moja kwa moja. Kwa walichokifanya nini? Wakaweka kitu kama bridge, kama daraja ambalo processor inachukua vitu kupitia hilo daraja. Tuseme sio daraja, hii ni service center. Ndio nini? Kituo cha usambazaji hapa. Yaani tufanye processor ni mteja, diski ndo bosi, ndo muuzaji, na huyu bwana ndo center kuu. Au tufanye huyu ndo muuzaji, diski mmiliki, processor ndo bosi, yote inaingia. Huyu bwana kazi yake ni kusambaza bidhaa. Kwa hiyo inakuwaje? Fikra mzuri sana. Napofungua filamu, filamu ipo humu kwenye diski. Naambia computer play, nataka niangalie hii filamu. Na unapoifungua ile filamu, huyu muuzaji ni mzito kumfika bosi. Bosi sasa hivi anahitaji filamu ambayo ndio processor. Kwa sababu wewe umehitaji filamu, kwa utaiambia processor, bwana mimi nataka nitazame filamu. Kwa processor ndio bosi. Sasa anahitaji, anaiambia diski, mimi nahitaji processor, nahitaji filamu fulani kutoka kwako. Kwa vile huu ni mzito, unapotoa command diski, unapotoa command ya kufungua video yako, inakuja nafasi ya RAM, ambapo RAM kana kwamba command yako unaituma kwenye RAM, halafu RAM yeye ndiye anaenda kwenye diski, anachukua hiyo video anaiweka hapa, halafu kutoka hapa ndio anailetea processor ili processor ichukue hiyo video kwa njia ya haraka. Kwa processor anachukua filamu ambayo wewe umehitaji kupitia hapa. Ndio nini? Maana yake tukiweka hapa diski ndio mfumo mzuri. Mimi nimehitaji disk, nimehitaji filamu, naiambia processor mimi nahitaji niangalie filamu fulani. Processor anaiambia RAM, kwa sababu ndo mtu ambaye ana speed, anaweza katuletea RAM ndani ya sekunde. RAM anaenda kwenye diski moja kwa moja, anaichukua filamu uliyoitaja, anaileta kwenye RAM, anaifikisha kwenye processor katika muda mwepesi. Anaileta hapa. Yeye huwa haifikishi huku, huwa anaileta hapa. Huyu sasa bosi anakuja moja kwa moja anaichukua. Maana yake kwa mfumo inamaanisha nini? Mimi nikitoa command kwenye processor, nahitaji filamu fulani icheze, processor inatoa command au inatoa order kwenye RAM. RAM inaambiwa sasa hivi kuna filamu fulani inahitajika. Kwa hiyo RAM inaichukua ile bidhaa kutoka kwa diski inaiweka hapa moja haraka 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 ili processor ichukue ichezeshe. Kwa hiyo inapoichezesha inaichezesha kupitia hapa. Kwa sababu gani? Kuhofia muda mrefu usikatike basi na kufunguka ile program hiyo filamu uliyohitaji. Ina maana gani? Tukisema huyu ni msambazaji, kawaida msambazaji akae na bidhaa. Bidhaa kama atakosa mteja au kama ni bidhaa kuitumia na kuiacha, ukishaitumia ukamwachia, ataitoa ataipeleka sehemu yote, yeye hahitaji kukaa na bidhaa. Ndio hivyo hivyo RAM. RAM hawezi kuhifadhi kitu kwa muda mrefu, yeye anahifadhi kwa muda, ndio hapo akaita temporary. Anahifadhi kwa muda. Ndio nini? Unapofungua filamu hapa, filamu yako inakuwa imefunguliwa hapa. Muda wote kompyuta ipo wazi, hii filamu inaendelea kufanya kazi hapa. Unaweza kuichezesha kufanya nini, lakini inapotokea umeme umezimika ukafungua tena filamu yako hautoiona. Kwa sababu gani? Kwa sababu RAM, umeme unapokatika tu au unapoizima kompyuta yako, RAM inaondosha vitu vyote ambavyo au inafuta oda zote ambazo ilikuwa imechukua kabla kutoka kwa processor. Na kwa ajili hiyo ndio maana unapofungua programu yote ya kufanya vitu, kuedit, afu ina sehemu ya kusave, wanakuambia kwanza Anza kusave. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati unaanza kuitumia ile program, labda kwa watu ambao wana typing kwenye stationery au kwenye maofisi, unaambiwa uanze kusave kazi, au huwa anaandika alafu ana save, anaandika ana save, anaandika ana save. Unaweza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu anapoandika kabla haja save, kitu anachokiandika kinakuwa kimesimamishwa kwenye RAM, na RAM ilivyo mwisho wa kuhifadhi vitu maadamu umeme upo. Umeme ukikatika anafuta vitu vyote. Kwa hiyo ili kuepusha vile, anafanya kitu kinaitwa save. Save ni nini? Save maana yake ni hivi, unaiambia RAM bwana iko kitu. Save maana yake hivi, unaiambia kompyuta bwana, chukua hiyo faili iliyokuwa kwenye RAM niwekee kwenye diski. Kwa processor inatuma command kwenye RAM, inaisave, inalichukua ile faili ambayo ilipofunguliwa kwenye RAM kwa sasa linawekwa kwenye diski. Pamoja na hivyo, ukisha save una save nakala ya awali ambayo umeanza kuitumia. Maana yake ukianza kuandika tena yale maneno ambayo unayaandika bado yanahesabika hapo kwenye RAM. Kwa hiyo ili aingie tena kwenye disk unataka ubonyeze control save, ubonyeze save tena, uiambie kompyuta ni save tena. Ndio maana unajikuta unapo typing kila baada ya muda unabonyeza save, kuna typing save, kuna typing save. Kwa sababu gani? Ili uiambie, ili uchukue data ambazo umeziweka mpya ziingie kwenye diski, kwa sababu diski ndio sehemu salama na thabiti na ya kudumu katika kuhifadhia data, ama RAM no. Sasa kwa nini imeandikwa imeitwa random? Wanaita random ndio nini? Kwa nini waseme random? Wamesema random kwa sababu random maana yake ni kitu ambacho hakina sheria. Yaani hakina lazima uanze moja ije mbili ije tatu ije nne ije tano. No, ipo vagaranti wanaita varaga vurugu, yani vurugu, kitu chochote unachukua popote. Yaani hamna sheria. Kama umeenda kwa muuza mitumba akamwaga miguu ovyo ovyo pale. Kwa hiyo mwenyewe ndio unafumua fumua unachukua unachokitaka. Haramu ipo hivyo. Hamna rafu za kuhifadhia vitu moja hivi hapa sijui. Hii inamaanisha nini? Hii inakuwa ni wepesi kwa processor kuchukua kitu huku pasina hata kufuata utaratibu. Kwa sababu kama ingewekwa utaratibu, madamu nimeanza kufungua hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo bwana anapotaka kufungua kitu fulani lazima kwanza aanze hiki aje hiki ndio aje kufungua hiki cha mwisho. No. Wakaweka mfumo wa kuweka vitu ovyo ovyo vikae tu vyote, processor inachukua kitu chochote ambacho inakihitaji. Kwa mimi ninapomwambia tu processor sasa hivi chezesha filamu, anaenda anaichukua filamu moja kwa moja, haina haja azunguke zunguke aende huko au akae kwenye foleni asubiri kwanza mpaka RAM afanye watu waliotangulia kwanza alafu no. Hiyo ndio maana ya random. Kama tulivyosema, tunatoa maelezo mafupi kuhusiana na vitu ambavyo tunavitumia ili tuvielewe kompyuta inavyofanya kazi. Kwa hapo tumekupa maelezo mafupi ili uimarike. Kwa hii ni kompyuta tumeshaieleza, na hii ni processor. Kwa tukija kwenye muhtasari, kompyuta yetu ni kwamba hii ndio kompyuta, na hii ni screen, na hii ni keyboard, na hii ni nini? Mouse au puku, kipanya yani. Kompyuta yenyewe ni hii, inatoa data za humu, na hii inaingiza data humu, na hii inaingiza data humu. Ukichezesha hii ndio kidde cheupe unakiona kinatembea hapa, ndio hii. Na hii huoni kitu sababu hii ni ile ambayo pale ambapo unapoandika. Hii hapa. Ila una uwezo wa kutumia hii kufanya kazi ya hizi, na tukasema ukitumia hii peke yake bila hii inaitwa keyboard shortcut, computer shortcut. Ukiingia ndani ya CPU utakuta hii ndio kompyuta yenyewe ambayo ni processor. Mashirika kwa sasa hivi hapo mawili, kuna Intel na AMD yanayotengeneza processor. Na hii ni RAM. Tukasema huwezi ukaweka mbali kati ya processor na RAM kwa sababu processor anaisaidia RAM, anaisaidia processor. Hauwezi kuweka mbali kati ya processor na RAM kwa sababu RAM anaisaidia processor kufanya kazi vilivyo. Diski ndio chombo cha kuhifadhia data zako zote zilizokuwa ndani ya kompyuta ni diski. Unapochezesha kitu kutoka kwenye diski kinatumwa kwenye RAM, RAM inatuma kwenye processor, au processor inachukua kitu kutoka kwenye RAM ili ufanisi upatikane zaidi. Katika somo la mwanzo tumeacha nini? Tumeacha kitu kingine kinaitwa Windows. Sisi tunasoma Windows. Tutaulizana baadaye unasoma Windows gani, 10 au 7. Lakini unapoelewa, unapoambiwa Windows nini, ukiulizwa nini maana ya Windows, unaelewa? Tukija kwenye nini ni Windows, Windows ukija kwenye Kiingereza ni neno window. Window maana yake ni dirisha wanaita. Waarabu wanaita shubak, Waingereza wanaita window, Wafaransa wanaita fenêtre, yani dirisha. Sasa Windows maana yake ni wingi, ni plural. Les fenêtres ni madirisha mengi. Shababik, Waarabu wanaita shababik au nawafidh. Kuna nafidha na nawafidh. Nafidha moja dirisha, nawafidh madirisha mengi.
Ukija Misri utasikia sana neno shubak, shubak, shubak. Utasikia neno nafidha, nafidha, nafidha. Okay. Sasa kwa nini wameita, kwa nini tunasema tunasoma Windows, tunasoma madirisha ndio nini yani? Okay, tutakuelezea. Ni hivi, hii kompyuta tumeisoma katika upande wa hardware, kuna processor na vikokoro vingine. Kuna upande mwingine unaitwa software. Kwa hiyo sasa hivi chukua kitu kipya. Katika elimu ya kompyuta kuna kitu kinaitwa hardware na kuna kitu kinaitwa software, na sio kompyuta tu, ulimwengu mzima. Ukisikia hardware ni kitu ambacho unaweza kukishika, jagi, kikombe chako, iko simu uliyokuwa nayo, hiyo kompyuta yenyewe pia ni hardware yote kiujumla. Hiyo laptop yako, chochote ulichokuwa nacho ni hardware, kiwembe, kisu, kiatu, hizo hivyo ni vitu hardware, yani naweza nikavishika. Na ndio maana unapoenda katika duka sijui la vifaa vya ujenzi wanakuambia ni hardware, wameandika pale hardware, usishangae na kusudia ni vikorokoro unaweza kuvishika. Software kinyume chake ni kitu ambacho huwezi ukakishika, hakishikiki, hauwezi ukishika, iko kinaitwa software. Ndio nini? Kwa mfano hii mouse sasa hivi hapa ni iki kishale cha ndani, huko nje nimeishika, lakini kishale cha ndani mimi siwezi kushika, kinaweza kushika, siwezi kushika. Hata nikiweka mkono sitaweza kushika. Hii ni software. Sasa kompyuta ina sehemu mbili. Ina sehemu hardware ambapo ndio tumevisoma hizo processor, CPU, sio kwa gani, halafu kuna sehemu software. Software pia inahitajika ili kompyuta ifanye kazi kama inavyohitaji hardware. Ni hivi, hardware ili ifanye kazi inahitaji software. Nadhani hapo iko sawa. Kama wewe mwanadamu ni hardware, lakini ili ufanye kazi uwe na ufanisi unahitaji akili. Akili ni software, kitu ambacho hatuwezi kukishika. Akili ikivurugika tunakusahau. Yaani akili imevurugika tunakusahau kwa sababu unakuwa hauna mchango wowote, huwezi kufanya kitu chochote. Kwa software. Kama unavyoona akili ndo msingi, ndo kila kitu. Pia kwenye computer software ndo kila kitu, ndio kila kitu. Na ndio maana hata soko la hardware na software, soko ambalo unalikuta limeshika zaidi ni soko la software. Hata watu wake wana pesa zaidi. Pamoja kwa sasa hivi kaja mtu anaitwa Amazon, yeye anaonyesha kuwa hardware ina soko zaidi, lakini pamoja na hivyo yeye pia anatumia mfumo wa software katika business zake, kwa sababu ni mambo ya online mara nyingi. Ameanza na online, kwa hiyo anaonyesha bado software ni kitu kina power zaidi. Kikawaida ulimwengu ulivyo, kitu kila kinapozidi kuwa kidogo zaidi kinazidi kuwa na athari kubwa zaidi. Kuna kitu kinaitwa atomic bomb. Ukisoma hiyo atomic bomb ni kidude kidogo tu, hakionekani kwenye macho. Yaani ilivyotengenezwa, ametengeneza na atom, kile ambacho ni kitu kidogo ambacho wewe hukioni kwenye macho. Ni asili ya maumbile kwa mujibu wa watu wa kemisi, hivyo kwenye kemisi huko utasoma hivyo korokoro. Atom. Kuna mabomu ya kawaida yanatengenezwa, lakini bomu la atom bado lina power kushinda bomu mengine. Mwingine ataniambia kuna nuclear. Sasa unajua nuclear ni nini? Nuclear ni ndogo zaidi ya atom unajua wewe. Sasa angalia, nuclear ina power zaidi kuliko nini? Bomu la atomic bomb. Nuclear bomb lina nguvu zaidi kuliko atomic bomb. Kwa kila kitu kinapozidi kuwa kidogo kina athari zaidi. Software hatuwezi kuishika maana ni kidogo zaidi, kitu ambacho huwezi kukishika maana ni kidogo zaidi. Hakipo katika ulimwengu wako, lakini ndio kina hatari zaidi ulimwenguni. Mataifa yanapata tabu kuhifadhi software. Sio kuhifadhi kompyuta hiyo, atawekwa mtu na risasi yake pale pa na bunduki yake atalinda. Lakini kuhifadhi software wanahitajika watu wawe na fikra kila siku, wawe na fikra mpya na wanasoma ulimwengu unaenda nini, ili waweze kuhifadhi siri za nchi katika upande wa software. Ni kitu kigumu sana software, na ni hatarishi sana. Hata wewe imetokea puu, nyumba yako imeungua, sio tatizo, lakini imetokea puu, data zako umepoteza, nadhani utalia, kwa sababu ndio vitu vyenye msingi sana. Data ni information, maelezo huwezi kuyashika, ndio kweli kwa hivyo. Ukitende kwenye software. Sasa kwenye software kuna kitu kinaitwa operating system, nidhamu endeshi. Nidhamu endeshi ni nini? Ni kitu ambacho kinaifanya kompyuta yako hivi sasa ifanye kazi. Yaani mimi sasa hivi naongea na wewe, si na rekodi hapa, si nafanyaje, kwa sababu ya hiyo operating system ambayo ninaitumia, ambayo ipo kwenye kompyuta yangu, ndio inaniwezesha kufanya hivyo.
Sikatai kwa Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, sipo huko. Tuje hapa sasa, operating system. Watu ambao wanatengeneza operating system, operating system kwa kifupi wanaita OS. Operating system, watu ambao wanatengeneza operating system wapo mashirika mbalimbali, sio shirika moja, ni mashirika mengi. Hata Apple naye ana operating system yake. Kuna watu wametengeneza kitu kinaitwa Ubuntu, hii nao ni operating system. Sasa Microsoft ni miongoni mwa mashirika ambayo yanatengeneza operating system inayofanya kazi ya kuendesha kompyuta. Yeye operating system yake ameita Windows, ndio jina lake, kama wale walivyoita Ubuntu na yule kaita Macintosh sijui nini, yeye kaita Windows. Kwa hiyo Windows ni operating system ambayo inafanya kazi ya kuendesha kompyuta na inatengenezwa na shirika au kumilikiwa na shirika la Microsoft. Maana hata wewe unaweza kuja kutengeneza operating system yako ukaita kwa jina ambalo unalihitaji wewe. Kwa hapo tumemaliza nini maana ya Windows na kwa nini ameita Windows. Ni yeye fikra yake, anasema kila kitu kinachofunguka yeye anaita window. Kwa akaita Windows, maana inamaanisha operating system aliyotengeneza yeye ni mkusanyiko wa ma windows, yani madirisha, dirisha, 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 dirisha. Ndivyo. Mpaka hapa mhadhara wa mwanzo umefika tamati, na ilikuwa ni introduction to computer hasa. Pamoja kuwa ukisema introduction to computer inamaanisha bado utaendelea kusoma masomo mengine baadaye. Mwingine sija akasema kwa maana ndo tusha kwa ndo yameishia hapo kumbe. No. Hiyo ni introduction to computer yenyewe. Computer ni nini, asili yake, historia yake ni nini. Kuna masomo pia ya awali yanahusiana na matumizi ya kompyuta, hayo yote yameandikwa au yanaingizwa katika introduction to computer kwa mujibu wa syllabus zetu. Kwa hiyo somo litaendelea mpaka pale utakapokuwa na uwezo wa kuitumia kompyuta. Tukutane somo lijalo.